Wahuduma hao wamesema kutokana na walioyapitia iko haja ya kupata msaada wa kisaikolojia ili kurudisha ari yao ya utendaji kazi.
Mimi mme wangu siku majibu yanakuja, nimemwambia kwamba mgonjwa yule alikuwa positive, aliniambia nihamie chumba kingine na asubuhi niondoke kwenda karantini kwenye eneo ambalo limetengwa. Na siku naondoka, watoto wangu waliniambia, mama, ndio unaenda kufa? Nikamwambia hapana, siendi kufa, niombeeni Mungu. Kiukweli nilivyogeuka, machozi yalinitoka kwamba sijui ndo naenda kufa kweli. Kwa kweli nilijilaumu kwanza, kwa nini nimesomea kada hii ya uuguzi au kada hii ya afya. Sasa kipindi ambapo tunamhudumia yule mgonjwa, kiukweli jamii ya pale ilitutenga. Watu walikuwa wanatuogopa kiasi ambacho walikuwa hata tukipita tu hivi wanafunika macho yao na pua zao wanakimbia. Nyumba ambayo tulipewa sisi tuishi pale, jirani wa pale alihamisha familia yake na kwenda kuipangishia mjini kwa kuogopa kwamba hata sisi ambao tunauguza basi tuna COVID-19.
Mimi na mke wangu tunafanya kazi hospitali, lakini sio hospitali moja. Kwa tukaona tugawane watoto ili kujaribu kucheza basi nasibu kwamba labda mwenzangu anaweza akavuka na hao watoto au mimi, kuliko kuwaweka wote sehemu moja ili janga likitokea naweza likawapitia wote. Mama aliamua kuwa mwelewa, akawakubalia watoto, akachukua vyumba viwili nje, kuacha nyumba kubwa ambapo chumba kimoja alikuwa analala na chumba cha pili walikuwa wanamwekea chakula akiwa hayumo, halafu baada ya kuwa akitoka yeye anaenda anakula.
TAMA imesema bado iko haja ya kuwatazama watoa huduma waliokuwa mstari wa mbele kukabiliana na janga hilo.
Tengeneza kamwongozo kakuweza kuwasaidia watoa huduma kwa jina la Kiingereza au kigeni linaitwa Psychosocial Support for Health Workers, ili kuwasaidia waweze kuendelea kufanya kazi zao kama kawaida.
Pamoja na hayo, taarifa rasmi iliyotolewa na serikali, mkoa wa Simiyu ulithibitika kuwa na mgonjwa mmoja tu wa COVID-19 ambaye naye aliripotiwa kupona.